I&M Bank, tuko upande wako.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kushughulikia masuala ya migogoro ya ardhi. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ambayo bado yamekumbwa na hadha hiyo inayopelekea wawekezaji kujikusanyia maeneo makubwa ya wananchi kiholela. Katika kijiji cha Iresi, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma, kumekuwa na kasumba ya mgogoro wa ardhi baina ya wanakijiji na mwekezaji ambao umedumu takribani miaka 10 sasa. Sakata hilo lililopelekea mpaka kuvunjwa kwa nyumba zaidi ya 25 za wanakijiji ikidaiwa kuwa ni eneo la mwekezaji, kitu ambacho wanakijiji wanakipinga kwa kuthibitisha ya kuwa nyumba 5 pekee ndio zilizotakiwa kuvunjwa. Hata hivyo, diwani wa kata hiyo ndugu Zamdin Hamis aliamua kufanya jitihada za kutaka kulimaliza jambo hilo kwa kuitisha kikao cha wakazi wa eneo hilo na kubaini kuwa eneo lililochukuliwa ni zaidi ya hekari 300 kinyume na maelekezo ya mahakama ambapo mwekezaji alitakiwa kuchukua hekari 100 pekee.
Sifahamu kwamba ilikuwa ni kesi ipi na ipi, lakini mimi nimekuja kuwasikiliza na nimeona kweli kuna mapungufu, kwa sababu mwenye eneo haonekani, aliyokabidhi eneo kwa huyo mwenye eneo haonekani, mwanzo wa shamba na mwisho wa shamba hakuna anayejua mpaka sasa hivi. Hata nyie pia hamjui, si ndio? Sasa wao ndio wanatakiwa waje kama mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji, na pia wale maaskari pamoja na yule wakala wa mahakama. Wao ndio wanatakiwa tuoneshe, jamani bwana, tumekuja ile eneo lenye tuna haya mavipimo ya kupima maeneo. Wangekuja tena vipimo, jamani, eka 100 ni kuanzia hapa mwisho ni hapa. Na sisi tutakubalia, kwani sisi tunataka tubishane na sheria? Lakini sasa wao wanapokuja wanavunja kila nyumba ambayo ipo katika kitongoji hichi. Ni maana ni kutudhulumu haki zetu, si ndio? Kwa mimi niombe mkae kwa kutulia, mtulie kabisa. Mimi nitaenda nitalipeleka kila ngazi, nimeshaongea na mbunge wangu pamoja na mkuu wa wilaya, japokuwa yeye anazungumza kwamba kwa jazba. Hasa inakuwa haina maana kwetu sisi. Kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia, sio kubomoa. Tupo kwa ajili ya kufuata sheria, hatupo kwa ajili ya kupingana na sheria. Na hii kama inafika hatua sisi kama wananchi tunaonewa, taarifa hakuna.
Mbali na hivyo, huyu hapa Zuena Ali Mwinchumu ni mmoja kati ya wahanga wa zoezi la ubomoaji. Zuena ametueleza kuwa siku mbili kabla ya zoezi hilo alikuwa amejifungua watoto mapacha wawili, hali ambayo walikuja kutimuliwa na maaskari huku mabomu yakirushwa na kutishiwa bunduki, kitu ambacho kilipelekea watoto wake kupatwa tatizo la mshtuko mara kwa mara.
Kuvamiwa na maaskari katika eneo letu kitongoji cha Iresi. Eneo letu ina maana tumeanza kuishi siku nyingi tokea mimi nimekuja mwaka 2006 katika eneo hili. Tumekuta pori, tukafyeka na mzee wangu, tukapata makazi, tukaendelea kuishi mpaka sasa hivi. Nina watoto watano pamoja na hawa mapacha. Hao watatu wawili wanasoma, na tumekuja kuvamiwa katika eneo hili. Mimi kama mzazi nimejifungua jana, nimetolewa nje na watoto wachanga, watoto wa mapacha. Sielewi hata pa kuelekea na watoto hao. Naomba serikali itusaidie. Tuenda wapi na watoto hao? Yaani tumekuja tumevamiwa na mabunduki, watu mpaka tunashutuka, hatujui pa kwenda. Tunapigwa bastola zinarushwa hewani, tunafukuzwa, katolewa nje na watoto hawa mapacha.
Mgogoro huu wa wanakijiji wa Iresi bado upo mikononi mwa ofisi ya serikali ya wilaya ya Kondoa. Kwa mwendelezo zaidi wa stori hii tutakuletea punde tu tutapowasili mkoani Dodoma.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona Ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Kuangalia salio.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko